Imani Mahamudu miaka 41 mkazi wa Kabirizi wilaya ya Bukoba anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kuchoma nyumba na kusababisha uharibifu wa mali za Johari Eliasi miaka 45 ambaye inadaiwa alikuwa mpenzi wake. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi Tuntufye Mwakagamba anasimulia tukio lilivyokuwa.
Jeshi la polisi pia tunamshikilia mtuhumiwa mwingine anaitwa Imani Sanofu Mahumudu. Huyu ni Mhaya, miaka 41, ni mkulima, ni mkazi wa kijiji kinaitwa Kibirizi ambacho kiko Bukoba vijijini. Mtuhumiwa huyu tunamshikilia kwa sababu mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 2021 majira ya saa 3 usiku anatuhumiwa kwamba alichoma nyumba ya Bibi Johari daughter of Elias. Huyu ana miaka 45, ni mkulima wa kitongoji cha Kibirizi ambacho kiko Rubare Bukoba vijijini. Na baada ya kuchoma nyumba hiyo kuna mali mbalimbali ziliungua na kuteketea ambazo jumla ya thamani ya mali hizo ni shilingi milioni 1. Baada ya kupeleleza, upelelezi wa awali umebaini kwamba watu hawa, huyu mtuhumiwa na huyu mama, walikuwa na mapenzi, walikuwa ni wana uhusiano wa kimapenzi. Baada ya mapenzi yao kufarakana kwa tuhuma kwamba huyu dada alimtuhumu huyu kwamba ni malaya au anajihusisha na mapenzi wengi, yeye akaahidi kwamba umeniacha lakini nitakuchomea nyumba yako. Kwa hiyo tunamshikilia na tunaendelea kwa ajili ya upelelezi zaidi. Sisi ni kwanza jamii kukaa vizuri, wana ndugu na wanandugu kukaa vizuri, kupunguza migogoro baina ya jamii. Basi haya yakishapunguza, matukio yatapungua automatic.